Zamani za kale kulikuwa kuna bwana mmoja, ili ujue kuacha chakula si kitu rahisi, alikuwa akila sharti ajifungie milango kwa ule utamu wa chakula chake. Ni mchoyo na hawezi kustahamili roho yake dhaifu mbele ya chakula. Sasa siku hiyo amejifungia mlango, anaanza kula. Ghafla akapita saibu yake, naye ni mroho kama yeye, anajua hii taimu hii ni taimu ya maakuli. Basi akaingia yule bwana, akamkuta mwenzie na ameweka pleti ya chakula ile, akawa anakula. Ikabidi ampe salamu, asalamu alaikum. Na yule ashajua hii salamu si chochote, huyu anataka chakula. Asema wa alaikum salam, fadhara dahrahu, wa alaikum salam. Kisha akamzungushia mgongo, akawa anapiga vitu vyake. Ikawa sakatan tawila, kinyamazo hamna hata za saa hizi. Yule bwana ikabidi aongeze swala moja, ambia lakh laqad marartu bi ahlika, ndugu yangu uniulize hata za asubuhi, leo nilipitia nyumba yako ndogo kule, nilipitia kule leo. Yule bwana akanyanyua tonge kubwa, akamtizama, akamwambia kadhalika kana tariquka, kweli umepita, lakini si ndio njia yako kila siku. Hapo akaendelea kula, akaona he, akamwongeza swali jingine, akamwambia imratuka hubla hamila, alafu nilimuona shemeji ni mjamzito. Yule bwana anasema bado hajaondoka, yuko hapo nyuma. Akanyanyua tonge jingine akamtizama, ambia kadhalika ahdi biha, mimi najua yule ni mjamzito, tena huu mwezi wake wa mwisho. Kanyamaza, akasema huyu bwana bado. Ambia anjabat, akamwongeza ambia keshajifungua, keshajifungua. Yule bwana akasema kumbe hajaondoka, yupo. Akanyanyua tonge la pili akamwambia allailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajr, usiku hata uwe mrefu namna gani lazima kuche, na mwenye mimba la budda ntalidaha, lazima azae, ndo kishazaa muda wake huo. Akawa anaendelea kula chakula chake, kaona akamwongeza sala jingine, akaambia anjabati ghulamaini, kazaa pacha, kapata tauamain, kawa na akhu tauam. Yule bwana akasema huyu bwana kumbe hajakoma. Akampelekea hoja ya pili, akaambia kadhalika kanat ummuha hata mama yake zamani ashai kuzaa pacha, karithi nyumba yao ina mirathi ya mapacha. Akanyamaza, anapiga vitu vyake. Yule bwana asema huyu bado. Akamwambia kad mata wahiduhuma, katika wale watoto wako wawili pacha, mmoja wao kafa. Yule bwana anasema nitamjibu nini huyu king'ang'anizi? Akaambia ma kanat laha an turdhiya ithnaini, mke wangu hakuweza kuwanyonyesha wawili, lazima mmoja afe. Kunyonyesha watoto wawili unaona mchezo. Bado hashtuki. Akamwongezea sala jingine, wamata al-akhar, na yule alobakia naye kaishi kidogo kafa, taarifa za nyumbani kwako. Yule bwana anasema bado. Akaambia lan yabqa ba'da firaqi akhihi, na yeye mwenyewe hakuweza kuishi baada ya kumkosa ndugu yake, lazima amfuate ndugu yake alikokwenda. Akasema ehe, ikabidi amuongezee kubwa, maanake anaona chakula kinaisha na hakaribishwi. Akamwambia kad matat ummuhuma, mama yao kafa sasa. Yule bwana akamtizama na tonge kubwa, ambia hazanan ala waladaiha, sikafa kwa huzuni za watoto wake. Akaambia ya Arabi ma atyaba taamak, we mzee wa Kiarabu, hiki chakula kina utamu kiasi gani? Mtoto katembea, mama katembea, hata ushtuki. Ambia walidhalika akaltu biwahidi, ndio maana nakula peke yangu. Kina mambo yake. Ambia fa wallahi la dhuktuha, Namwapia Mungu uonji hata kidogo ndugu yangu, uonji. Hasa mtu kama huyu msogeze ndani ya Ramadhani, unaonaje? Mtu mmoja alikuwa bosi, anamfanya kazi wake, kaandaa pleti ya chakula, ni bosi lakini ataka ale peke yake. Sasa akamwambia yule mfanyakazi wake, hati taam aghliq albab, lete chakula halafu funga mlango uende zako. Yule bwana akamwambia, ya sayyid, ya maulaya, hadha khata, umekosea hiyo kauli, walakin sahih, kilichokuwa usawa useme aghliq albab wa hati taam. Niambie kafunge kwanza mlango, lete chakula, sio mlango uko wazi, nzi watu wame hapo. Akamwambia anta huru liwajhillah, kuanzia leo hapa bwana umelifti, huna kazi. Ambia kwa nini? Ambia liilmika adhaimil umur, wewe unajua mambo makubwa unifai, wewe ushanishtukia, wewe fungua tu, si mtumwa tena. Akamwacha huru bwana kwa sababu ya chakula tu. Sasa hiki chakula hiki ndio maana tunakiita chakulan. Hiki chakula hiki, njaa ikiuma inafikia stage inapanda mpaka kichwani. Sasa nafsi zetu zilipewa ibtilaa ya maonjo ya mambo mbalimbali, lakini zilikuwa fedhuli. Zilivyopewa jela ya njaa zikasarenda, zikasalim amri. Kwa hiyo nafsi inalainika kupitia na njaa. Niseme faida moja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu nikate maneno niseme la mwisho. Rasulullahi anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Aqliyan, watu wakikaa na njaa wanakufa, wanapata afya. Mjaenda Somalia huko? Ni kweli ukifunga unapata afya. Yuko Mmasri mmoja alienda katika saidalia moja, chemistry moja, au pharmacy moja, au hospitali moja, alikuwa na maradhi, akatizama tahlilul batni, vipimo vile vya tumbo, amradhi batnia, akaonekana yule atakiwa tiba amalia, afanyiwe operesheni, upasuaji. Basi daktari akamwambia, hapa bwana itabidi ufanyiwe operesheni. Asema baini wa baina Ramadhani yauman, kumebakia siku mbili inaingia Ramadhani. Sasa upasuaji huu mimi sitoweza kufunga, wacha nikafunge alafu nikirudi. Maana ashamtizama ile maradhi hayana njia ya tiba isipokuwa amalia, kufanyiwa operesheni. Akaenda akafunga. Baada ya saumu akarejea kwa tabibu. Tabibu yule akaanza kumfanyia vipimo tena. Alivyomtizama anaona ule ugonjwa hauko. Akaambia ayi tabibun raja'tuhu, maradhi siyaoni, appendix hakuna tena, maradhi siyaoni, ni daktari gani bingwa ni hiriri kuliko mimi? Kwa sababu ya maradhi hayaponi, sharti operesheni. Daktari gani bingwa umemwendea, angalau na mimi nikajifunze kupitia kwake. Ambia raja'tu tabibu tusamma Ramadhan, limwendea tabibu anaitwa Ramadhani. Akaambia aina iyadatuhu, iko wapi hospitali yake? Kwa sababu yule aliyokuwa akielezwa hakuwa Muislamu. Akaambia hospitali yake anapatikana ndani ya Qur'an, shahru Ramadhan kutiba alaikumus siyamu. Hivyo basi yule bwana alikuwa mzungu, anasema akatamka shahada. Sasa Mtume aliposema sumu tasihu, fungeni mpate afya, ukila chakula basi kinaenda sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kinaenda sehemu ya energy, ya power, kwamba ukila unakuwa stronger. Wale wakata magogo wale wakwambia ataka ugali wa dona ule mgumu mgumu. Ni kweli hapa katikati mida kama hii unamkuta mtu kalegea legea, lakini akila anakuwa madhubuti. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo chakula kinaenda sehemu ya kutia power. Ndio maana power hizi hata kwa kina baba zinawahusu. Kwa hiyo kuna chakula ukila unalegea legea. Wenyewe wanasema kuna vyakula vya wanawake na kuna vyakula vya wanaume. Sehemu ya pili chakula ukila kinaenda kuchambuliwa vitamins zote, alafu kinatolewa kwa njia ya uchafu. Protini zinatolewa, Vitamini zinatolewa, wanga zinatolewa, vyakula vya hamirojo hivyo vinawekwa sehemu yake. Sehemu ya tatu, kwa hiyo sehemu ya pili kurutubisha mwili, vyakula vya joto, vyakula vya mafuta hivyo. Sehemu ya tatu kinaenda sehemu ya reserve. Wazungu wasema reserve never goes bad. Akiba siku zote haiozi. Chakula lazima kinaenda sehemu ya hakiba. Hakiba au tenki la chakula liko kama sehemu ifuatayo. Inakuwa chini ya titi hapa chini ya moyo. Kwa mwanamke inakuwa matiti yote mawili. Mwanamke ana tenki kubwa sana la kuhifadhia chakula. Ndio maana issue ya kuishi na njaa, mwanamke anachelewa kufa kuliko mwanaume. Na hata maradhi haya ya kisasa, waweza ukamkuta mwanamke kaishi na wanaume watatu wote wamekufa, yeye bado anadunda. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu nyingi sana. Hii akiba inakaa mfumo wa mafuta. Nini faida yake hii akiba? Inawezekana ukasafiri ukaenda Uzaramuni huko, kwa bahati mbaya gari ikakuharibikia polini, ukakaa siku mbili siku tatu, huwezi kufa kwa njaa ya siku tatu wala siku nne. Ndo kile chakula kilichowekwa mfumo wa mafuta ndo kinameng'enywa, kinaletwa sehemu ya power, wewe unaendelea to be alive, unaendelea kuwa hai, unaendelea kuwa hai. Sasa kile chakula kile kiko mfumo wa mafuta. Ukinywa chai ya asubuhi unaweka akiba, lazima reserve. Ukila mchana unaweka akiba, ukila jioni akiba. Mwaka una siku 360, kila siku unaweka akiba. Sasa inafikia stage ile store inajaa. Ikishajaa ile store, yale mafuta yanaanza kuzunguka mwili. Store ya mwanaume ikijaa sana, mafuta yake mengi yanakimbia kwenye kichwa na umu kwenye shingo kwa wingi. Mwanaume akinenepa kichwa kinakuwa hicho, alafu na mengi zaidi yanakuwa kwenye tumbo. Unaona kifriza kimekuja, kifriji kimekuja. Kwa hiyo ukimuona mwanaume mafuta yamekuwa too much, yanakimbilia tumboni na umu shingo lake na kichwa linakuwa hivi. Lakini mwanamke mafuta yake hayaji shingoni. Ndio maana unamkuta mwanamke hawi na bichwa kubwa itokee tu labda ana homoni za kiume, isipokuwa yanakimbilia kwenye kiuno, anazidi kuwa na shepu, unono mapajani huko na tumboni kwa mbali, kwa mbali, kwa mbali, na tumboni kwa mbali. Sasa haya mafuta haya yakiwa yamekaa hapa sehemu ya tenki, yakijaa, mara nyingine inafikia stage yanauzunguka mpaka moyo. Sasa hii inafikia hatua ya hatari sasa. Yakiuzunguka moyo, sasa ile mishipa, moyo ukisukuma damu kwa shida, huwa haurudi pale pale, unakuwa unatanuka. Ukiwa umetanuka moyo, ndio unamkuta mtu anahemea juu, unamkuta anakohoa kikahavu, kikohozi kikavu, na baadaye inaweza ikamletea sakta tudimagia mpaka kupooza. So pressure yake inaenda juu sana. Sasa kupitia hatari hii, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuletea ibada hii adhimu, akatuambia fungeni mpate uhai. Kwa mfano leo asubuhi hukunywa chai, sasa mpaka unatembea, una move on, unapanda ngazi, unashuka, unaendesha gari, unasema, inachukuliwa kidogo yale yaliyowekwa kwenye store pale, yanachukuliwa, yanaitwa sehemu ya energy, ndio yanashuka hivyo. Mchana haujala tena, inachukuliwa ile tena, inashushwa hapa. Jioni umechelewa kula tena, sasa unakuta kila siku inapunguzwa, kila mwenye kitambi unaona kinashuka. Kwa wale wanaonijua mimi washanibashiria nishaanza kukonda sasa hivi. Tokea Ramadhani imeingia, bwana unauma? Nikamwambia saumu hiyo, umeona? Kwa sababu mafuta yanakombwa kwa wingi sana na hii ni salama sana. Sasa haka huu mwezi mmoja tukiwa tumefunga sawa sawa, unatupa afya ya kuendesha miezi 11. Ndio maana Mtume akasema ikiwezekana diet ni kitu cha umuhimu zaidi. Isiishie hapo tu, kuna Ayyamil Bidh, kuna masiku meupe yale 12, 13, 11, 12, 13. Lakini mbali ya yote kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna Arafa, kuna Ashura, alafu vile vile kuna saumu ya sita baada ya Ramadhani, kuna Ramadhani yenyewe, mutawaliati. Hizi saumu hizi tusiziache, na ukiachilia mbali maradhi mangapi yanapatikana kwa sababu ya kula. Makachumbari hayo mnayokula kwenye chips hayo yanaleta minyoo mingi sana. Sasa pia kuna maradhi mengi, kwa mfano minyoo imejaa, watu wanasikia kichefuchefu, atafuta dawa mama albendazole, lakini asubuhi hujala, minyoo ishazoea, anasema ngoja labda atakula mchana, mchana yenyewe huli, Labda baadaye baadaye saa 10 atukula huli, unasikia inalalamika tu tumboni, basi mwisho inakufa kufa, maradhi mengi pia vile vile. Kwa hiyo sumu tasihu. Jengine Waislamu, kitu ambacho mashallahu khairi, kitu cha msingi kabisa ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mwisho aliposema sufida shayatini. Haya, nisikilizeni sasa, mnanisikiliza hapo eh? Ramadhani bwana, milango ya pepo imefunguliwa, ni kweli. Milango ya moto imefunguliwa, imefungwa, ni kweli. Mashetani wamefungwa. Nani tokea Ramadhani hii imetokea amepiga miayo? Kwa haraka haraka ukumbuki. Nani leo kapiga miayo? Mnaijua miayo? Ah, ile. Nani kapiga miayo? Eh? Shehe ulipiga leo? Hatari wanaume. Sasa atathaubu minashaitani, itakuwa ni ile ada tu umejizoeza, lakini miayo inakuwa nje ya Ramadhani. So shetani anakuja kutia hewa katika matumbo, ndio kila siku unapiga miayo muda wote. Lakini sasa hivi tuko ndani ya saumu, hata hujisikii kupiga piga. Angalia njaa ya kawaida, njaa ya kawaida kila mwanangu nina ubao hatari. Wanasema masela hivyo, mwanangu mbona vipi? Ambie utatumeza, ambie nina ubao hatari. Lakini mshai kumuona mtu kwa saumu anapiga piga miayo hiyo? Shetani kashapigwa pingu, hayupo. Hayupo shetani. Hata vitoto ilikuwa kilo, na wewe mwenyewe unasema pole pole. Sasa hivi vitoto havipigi miayo. Ndio maana Mtume maisha yake hajawahipo piga miayo. Zama za kawaida ukiifikiria miayo tu hapa tayari ingekuwa ishakuja. Yaani zile zama za kawaida ukifikiria tu unajisikia hapa hapa. Sasa hivi hata ukiifikiria haiji. Swali ala nabii, mnataka alama gani kama Uislamu ni dini? Sasa nitakwambia kitu kimoja hatari. Juzi amekuja dada mmoja ofisini, amesababisha leo niseme kitu hichi hapa. Bwana, kweli huu mwezi umeteremshwa Qur'ani. Halafu majini bado wamo kwa sababu wanatenda ibada na wengine bado wamekaa kwenye vichwa vya watu hawana haya. Lakini bwana, ruqya na visomo vya Ramadhani vinapawa hatari. Unajua ukitoa sadaka unaandikiwa sadaka 1000. Sawa eh? Ukirukuu sijida 1000. Kwa hiyo ile aya itakuwa ina thamani, kama inaunguza inaunguza zaidi. Basi kaja dada mmoja, nimefurahi sana, nimefurahi. Yule dada nimekuja kumwombea dua. Nimemwekea mkono kidogo tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Pale pale kanyooka. Yani sijui ni aya 6 au 7 zile. Ti! Mdudu yule kaja. Nikamwambia haya, usokuwa na haya we, usosikia vibaya we, mwana Isaya we, mtoka pabaya we, mjukuu wa Subhana we, haya na Ramadhani vipi wewe? Mbona mjalana kiasi hichi? She. Nikamwambia she nini hii Ramadhani? Watu tuna saumu zetu hapa, utaka tuanze kukemea kusoma. Haraka sana, haraka sana. Usije tena humo. Usije. Nimesemaje? Usije. Nikamwambia yalla ya rijal. Nikikuona. Aya 6 zile nikamwacha yule dada. Kesho akaniambia maneno mazuri sana. Akanambia hivi. Akanambia, Shekhe bwana, usiku nilipofika tumbo likaanza sijampa dawa hivyo, likavuruga likaleta fujo, nikapata choo kichafu. Kuna mambo yalikuwa akitembea tembea mwilini yote khalas. Nikamwambia takbir. Nikasema ehe, kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa, nataka kuwaambia watu wale ambao wana vile vizuka Macheketu, maummi subiani, maruhani, maifritum, majasusi ya kijini wenye waidadat na majini wa sampuli zote. La mwanzo nitafanya ruqya mubashara live nowadays, ndani ya siku hizi za usoni nitafanya ruqya ya makombora kuwateketeza wale ambao hawawezi kutufikia, lakini wale ambao wanaweza kutufikia wasiwe na kigugumizi. Shekhe, ndani ya Ramadhani dua zinafanyika au hazifanyiki? Zinafanyika, umechelewa wewe, kwa sababu mpaka leo ya lal asaf darsa zetu za msikitini hatujaanza kwa sababu ya program za watu, kwa sababu zinaanza la asri. Lakini inshallah Jumamosi nakdan kesh kesh tunatarajia darsa hizi zitaanza msikitini. Tunasikitika sana kwa hilo, tunasikitika sana kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa tukifanya khidma ya watu. Kwa hiyo shimeni watu wote jamani, wale ambao pengine nje ya Ramadhani walisomewa, wamezunguka hakupata afya, huu mwezi si wa kuacha. Wallahi nasema kwa hisia kubwa, huu mwezi una mambo mengi mengi sana, na tuba watu wote, maraki wote wanaofanya tiba zile za sheria, basi wasipumzike kabisa Ramadhani. Dua za Ramadhani zina pawa kubwa, yani pawa ya hali ya juu. Juzi Jumatano ya mwanzo katika zile siku zetu za kuhuisha zimeanza juzi, lakini sasa Jumapili insha Allah itakuwa ni mkesha wa watu wote wale wanaokuja kwa ajili ya kulia. Hebu njoo tulie usiku wa Ramadhani, zile rakatain salatul haja, hebu njoo tuziombeni Ramadhani. Leo khutba ya leo ilitukumbusha kumwomba Allah atufutie madeni kwa utukufu wa Ramadhani, yatafutika kweli. Tudumu ndani ya ndoa kwa utukufu wa Ramadhani, zitadumu kweli. Tupate maisha kwa utukufu wa Ramadhani, tutapata kweli. Lakini khutba ikasisitiza alatham, mijidhambi ile tulokuwa nayo, tumwombe Allah kwa ajili ya Ramadhani. Lakini pamoja na yote, kila haja tuishtakie kwa Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi kuanzia leo najitoa kimasomaso, wale watu wote wamefitinishwa na majini haya, hembu waje tuyateketeze kwa baraka ya Ramadhani, kwa sababu nilijiandaa kwa ajili ya kuwateketeza majini wabaya. Mpaka juzi niliomba dua moja tu, nikasema ya Allah, hatuna ugomvi na jini anayemdhulumu binti wa watu. Binti amekuwa na hasadi na nuksi, alikuwa na mambo yake, ila mimi nasema ya Rabbi, huyu jini muongoze, atende kheri. Kama si wa kuongoka, mtie adabu, muoneshe huu ni mwezi wa Ramadhani. Amwache mtu afanye ibada zake. Watu itakiwa afanye juzuu 6, juzuu 7, lakini kuna mtu akisoma kipande cha juzuu tu anasikia kizunguzungu, anaanza kupayuka. Nini maana yake bwana? Hata adaa alislam la yaarifuna qimata Ramadhan. Maadui wa Waislamu wenyewe wanauheshimu mwezi wa Ramadhani. Nyie majini hamjui kwamba hii ni Ramadhani. Mtume wetu ni ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqain wal-magharibain balagha ad-duja bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa azmati jamii khisalihi sallu alayhi wa alihi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo basi tu leo nina vitu vya kusema, ingekuwa so hivi nilitamani hapa nianze kuwalipua majini. Hapa nilikuwa nataka niwalipue na ruqya ya sheria, hata kama itakuwa ni ile ibtalu sihri peke yake, na kuzisoma zile aya nzito nzito ambazo zilisababisha milima ikatingishika, aya zilizoshuka na malaika wengi. Qur'ani ina miujiza na hoja tunazojitapa nazo ambazo zinaruhusiwa na ulama katika tiba, jini ya kidhihiri, hoja ambazo tunalinga nazo zinafaa. Tunamwambia kama we umetakabbar, hembu zuia hizi aya za Allah zisikutese, zisikusimange, zisikuumize. Tuna uwezo wa kumtishia jini kifo, na ukifanya maskhara kaondoka kweli. Kwa hiyo Qur'ani ni shifa. Allah anasema wa nunazzilu minal Qur'ani ay ma huwa shifaun bi wa rahma wa rahmatun lilmu'minin. Shifa, uombezi, afya imetangulizwa kuliko rehema.
Kuliko maisha, kuliko furaha, kwa sababu al-afya wal amni kilahuma, afya pamoja na amani ni vitu viwili katika maisha ya mwanadamu. Mwanachuoni mmoja anasema, nimeonja vyakula vingi, lakini hakuna chakula kitamu kama al-afya, kama afya. Ukiwa na afya, ukiendesha gari unapata raha. Ukiwa na afya, ukila unapata raha. Ukiwa na afya, ukija mwezi wa Ramadhani unafurahia kufunga kwa sababu una afya. Lakini afya ikiwa mgogoro, matatizo. Miongoni mwa matatizo mengi tunayoyapata sisi majini. Majini, mashetani. Kwa kweli kwa hapa kwa Sheikh Othman Michael, tena sasa nimalizie la mwisho ili nimefurahi sasa, ili namalizia la mwisho ili huyu mtu nitakayemtaja mumuombee dua inshallah. Watu wanatoka nchi mbalimbali. Watu wamepanda ndege, wamepanda meli, wamepanda maboti, wamepanda treni. Kuna watu wanakuja na gari, siku nne yuko ndani ya gari. Siku nne yuko ndani ya gari. Mimi nimeitiwa jambo kubwa Burundi, lakini walioniitia wameamua kugharamika ile tiketi ya ndege. Ilikuwa inatakiwa Ijumaa ya leo nisalie pale, lakini mpaka hivi sasa nimewataradhilia, mpaka leo bado hawajanielewa na wamekasirika, kwa sababu kuna mambo nitayaacha mengi. Sasa kuna watu wanaacha yao kwa lazima, hawaji kwa sababu ya furaha. Mimi nilitaka niende pale, watu wananiambia shekhe, njoo hapa Burundi, kuna mkusanyiko wa Waislamu 600 keshi, darasa zako tunazifuatilia sana, ina maana hata hii wataiona. 600 keshi wanakusubiri wasikilize maneno ya Allah. Tutakukatia tiketi ya ndege, flight utakwenda utarudi, na tutakuwekea usafiri uende popote pale. Acha hayo mambo yako kwa ajili ya Allah. Nikawa natamani kuyaacha, lakini huku kuna mengine kwa ajili ya Allah. Umeshafahamu vizuri? Sijui nini, maana mtu akuuliza shekhe, taratibu yako basi iko vipi kama kuna uzito uzito? Umeelewa vizuri eh? Na nimeshindwa kwenda kwa dharura kama hiyo, nimemkataa mwewe. Lakini kuna mtu anatoka nchi ya Marekani, nchi yake tamu, anapanda mwewe, mara nyingine nauli yenyewe kakopa, kwa sababu ana mtihani wa mijini kama hii inawasumbua. Sasa si nimtaje mama mmoja, na ninamtaja na hii darsa hata hiyo hapa ninapokaa hapa, kila dhuhuri nimeanzisha tafsiri ya Qur'ani. Sasa yule mama ajabu anafuatilia zile darsa, na zile darsa huwa tunaulizana maswali. Sasa mama huyu mpaka leo nikamtaja, alikujaga hapa, hayo mambo ya majini, mahasadi yamemzonga. Yule mama actually hakuwa Muislamu. Alipokuja hapa nikamwekea mkono wangu, Mwenyezi Mungu akatia tiki katika ule mkono. Mwenyezi Mungu akamuondeshea ghamu, humumu zote. Alipofika kule mama, madeni makubwa akayalipa, akapata pesa nyingi, kwa sababu ni mja mwenye kushukuru. Akaona haitoshi, amletee Sheikh Othman kama dola sijui elfu ngapi hivi, kwa haraka haraka, kwa hesabu ya Tanzania milioni 16 cash. Na alivyonipa akanambia, usije ukanishukuru, bado sijatoa shukurani yangu. Umeelewa haya maneno haya? Bado sijatoa shukurani yangu, usinishukuru. Hii ni kama kufagia barabara, ila endelea kuniombea. Nikamtilia dua zaidi. So unajua tena, nikamtilia dua zaidi ili azidi kufanikiwa zaidi, kwa sababu akifanikiwa zaidi jibu nalo mwenyewe. Basi yule mama akaenda juzi, nikawasiliana naye, akanambia sasa nitaka nije nikutembelee. Kwanza nikakoa lini labda unakuja inshallah baada ya hii Ramadhani. Lakini kitu alichoniambia mpaka leo nikamtaja, kwanza fadhila kwamba dua zimefanya kazi. Dua ya mwanzo imetiki, na sasa hivi dua zile zimefanya kazi, mambo yake yamekaa sawa. Lakini lililokaa sawa zaidi, yule mama akasema, umekuja hapo shekhe, umeniombea dua, nafuatilia sana darasa zako. Akanitajia zile darasa za tafsiri nilizozitoa, hii darasa ya kwanza ya Qur'ani hivi. Akanambia, nimeangalia kulia na kushoto, sioni njia ilionyoka, ila ni njia alionionyesha Sheikh Othman. Sheikh, nimesilimu. Umesilimu? Nikamwambia alhamdulillah. Nimefurahi, nimefurahi kweli kweli. Kweli kweli nimefurahi. Sheikh Abdallah, usije ukaanza kuuliza ana mume, maana ushasikia mambo mambo. Sawa eh? Kasilimu bwana.
Kupitia nasaha zetu hizi tunafurahi sana. Kwa hiyo muombeeni dua aendelee kubaki ndani ya Uislamu. Alivyoniambia vile Jumatano alivyosimama kiamu, si unajua watu wa Kiislamu saa nyingine wanapata ibtilaya. Wallahi niliomba dua ya hisia mpaka nikamtolea mchozi. Mwenyezi Mungu huyu kwa kitendo cha kusilimu mzidishie kile kipato chake, isije kaingia huku tena mambo yakayumba akaona labda kwa ajili ya kuja katika dini hii. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo mumuombeeni dua, Allah amfungulie, Allah amzidishie uchumi wake. Itikieni amin. Na akija mkumbuke Sheikh Othman Michael, itikieni amina. Haya, sasa kupitia hivi mabwana,